Kwenye banda letu leo tunayo bahati katika mambo ambayo tunayafanya, ametutembelea makamu mkuu wa chuo kikuu Profesa Lugano Kusiluka, ambaye yeye kama msimamizi mkuu wa shughuli zote za chuo kikuu UDOM, basi mtaweza kupata mengi kutoka kwake. Naamini sitaweza kuyaeleza kama ambavyo ataeleza yeye. Kwa hiyo naomba niwakaribishe mumsikilize kama mgeni wetu ambaye ametembelea banda letu leo na aweze kusema nini ambacho UDOM tunakwenda kukifanya na tumekuja nacho kwa faida ya Watanzania.
Asante sana. Napenda kuwakaribisha wageni wote kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma hapa kwenye maonyesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja mjini Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo kikubwa kabisa nchini Tanzania. Sasa hivi kina zaidi ya wanafunzi 32,000. Ni kati ya vyuo vikubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tumekuja hapa kwenye maonyesho haya kwanza kwa lengo la kuwafanya Watanzania wengi zaidi waweze kujua kwamba wamewekeza mahali pakubwa kwa kujenga Chuo Kikuu cha Dodoma. Na ninawakumbusha wanaotutembelea na Watanzania wote kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma ni cha kwao, kwa kuwa kimejengwa kwa hela ya Mtanzania, na kwa hiyo Mtanzania yeyote yule kwa namna moja au nyingine amechangia kwa kuwepo kwa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na chuo hiki kilijengwa kwa nia hii ya kwamba kiwe na wanafunzi wengi ili wale wote ambao wanakidhi vigezo vya kuingia katika chuo kikuu waweze kusoma. Na sisi tunazo program nyingi kama mtakavyoona. Program kwa ajili ya shahada za awali ziko zaidi ya 80 na tuna shahada za uzamili nyingi kwa maana ya masters na PhD. Kwa hiyo kwanza niwakaribishe wote Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ajili ya kusoma, kwa sababu hakuna fani ambayo inafundishwa katika nchi kwa sasa ambayo huwezi kupata katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wale ambao wanataka kujiunga na chuo namna ya kuingia kwenye mfumo wa kujisajili na kujiunga na kuweza kuchagua programu ambazo mtu unazihitaji. Na tuna wataalamu wetu kwenye banda hili kubwa kuliko mabanda yote katika maonyesho haya, na hiyo inatafsiri ukubwa wa chuo hicho. Lakini pia tunatoa taarifa mbalimbali kuhusu shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea Chuo Kikuu cha Dodoma, ikiwa ni taarifa kuhusu utafiti, kuhusu machapisho, na hasa sasa hivi tunatoa maelezo pia kuhusu maendeleo ya teknolojia. Kwa mfano, mnasikia habari ya artificial intelligence. Artificial intelligence imefika mahali inaanza kutuchanganya, ila pale UDOM tunao wataalamu, na siku za karibuni tutaanza kutoa kozi fupi ili Watanzania katika makundi mbalimbali waweze kujua kwamba akili bandia ambayo kwa Kiingereza inaitwa artificial intelligence ambayo inatikisa ulimwengu kimaendeleo, kwamba badala ya kutishika nayo tujitayarishe kuitumia, kwa sababu imetukuta na sisi hatuwezi kuikimbia. Ninapenda kuwakaribisha sana Watanzania wote na hasa vijana ambao wanataka kuingia kwenye masomo ya chuo kikuu, kwamba wakija Chuo Kikuu cha Dodoma watapata kile wanachotaka kukisoma. Na kama mmekuwa mkifuatilia kwa karibu, Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuwa kinafanya vizuri katika maeneo mbalimbali na hasa maeneo ya TEHAMA. Tumekuwa washindi katika yale mashindano ya wataalamu wa TEHAMA hasa kwenye mambo ya cyber security katika nchi, lakini pia tulikuwa washindi mwaka juzi, tulikuwa washindi katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunakwenda vizuri sana. Lakini vijana ambao wanasoma sheria mwaka jana walipata ushindi kwenye bara la Afrika katika mashindano huwa tunaita mashindano ya kwa Kiingereza ni humanitarian law, international humanitarian law. Kwa hiyo niwahakikishie wale wote ambao wana nia ya kuja kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba ni mahali pazuri pa kusoma. Wote tunajua kwamba fursa za ajira sio nyingi, lakini fursa zipo kama na wewe unayesoma unajihesabu kama mmojawapo ambao wanaweza kutengeneza fursa za ajira kwa ajili yako mwenyewe, lakini na kwa ajili ya watu wengine. Kitu cha msingi, unatakiwa uwe una mipangilio na unafikiria kusoma kwa ajili ya jambo gani. Sio kusoma tu ili uitafute uifuatilie ajira mahali fulani.
Sasa lazima ujiulize, mimi niliyesoma nikiwa nafukuzia ajira sehemu nyingine, yule ambaye hakupata nafasi ya kusoma kama mimi ataifukuzia wapi? Kwa hiyo pamoja na kufundisha taaluma, tunafundisha ujasiri wa kuamini kwamba mimi ambaye nimepata fursa ya kuja chuo kikuu na nimewaacha wengine wengi kule nyumbani ambao hawajapata fursa ya kuingia chuo kikuu, ninatakiwa nikirudi nikaonyeshe kwamba miaka yangu ya kukaa chuo kikuu imekuwa na faida na kwamba ninarudi nyumbani kwa ajili ya kushirikiana na wale ambao niliwaacha ili tuweze kuendeleza kijiji chetu, tuweze kuendeleza kata yetu, tarafa yetu, wilaya yetu, mkoa wetu, na mwishowe wote tuchangie katika kuiendeleza nchi yetu. Kwa hiyo ninawashukuru na nawakaribisha sana hata nyinyi waandishi wa habari, karibuni mje msome UDOM kwa sababu program zenu zipo na kama hazipo tutazitengeneza.